Na mimi nataka kuambia watu wa Linda Ground, kwa sababu hapa mbele inaenda kuumana, anzeni kuzoea ORENGO mapema na muanze kuzoea BABUOWINO pia kama gavana wa Nairobi. Kwa nini ninasema hivyo? Siku moja nilisikia party leader wa Linda Ground Oburu akisema ya kwamba yeye hataki president, yeye hataki deputy president na anataka zoning pia, na governor wa Nairobi akifanya zoning, governor wa Nairobi ni wa UDA. Anataka nini? Hata umeona watu wa one term wakianza kuvuruta Sifuna akuje pande wao. Mimi nawashukuru sana na nashukuru spika kwa hii nafasi. Nitachukua dakika 2 vile umeniambia. Mimi nataka kusimama hapa nikisema ya kwamba mimi niko Linda Mwananchi. Mimi niko na Sifuna, mimi niko na BABUOWINO, mimi niko na ORENGO. Na nimesikia memba mmoja hapa amesema ya kwamba mambo ya Linda Mwananchi na akasema vitu ambazo ORENGO amefanya kuanzia 90s huko. Mimi nataka kuambia huyo memba hivi, kama kuna mtu amepigania demokrasia Kenya hii ni James ORENGO. Na hata Raila mahali penye ako kwa kaburi anajua ORENGO ni nani. ORENGO ameumia kabisa kwa hii nchi kushinda hata wale wenye sahii wanampinga. Na mimi nataka kuambia watu wa Linda Ground, kwa sababu hapa mbele inaenda kuumana, anzeni kuzoea ORENGO mapema na muanze kuzoea BABUOWINO pia kama gavana wa Nairobi. Kwa nini ninasema hivyo? Siku moja nilisikia party leader wa Linda Ground Oburu akisema ya kwamba yeye hataki president, yeye hataki deputy president na anataka zoning pia, na governor wa Nairobi akifanya zoning, governor wa Nairobi ni wa UDA. Anataka nini? Governor wa Nairobi anataka power. Governor wa Nairobi anaweza ajiri watu 3,000. Kwa hivyo governor wa Nairobi akipata power anaweza ajiri 3000 people. Kwa hivyo mimi nataka kuomba nyinyi watu wa Linda Ground hivi, to support ORENGO na to support BABUOWINO na to support Sifuna. Hao ndio watu wenye watatuelekeza mahali pazuri. Hata umeona watu wa one term wakianza kuvuruta Sifuna akuje pande wao.